It's a serious matter.
Wanapelekwa kwa lodgings.
Eh? So bibi za watu, mabibi za watu, kama kuna kitu kama kile wanatumia watu wa bodaboda wanasema wamefichua kuwa saa 3 9 a.m.
Yes.
hadi 4 p.m. Yani demand inakuwa so high.
Saa zile bwana wameenda kazi.
Yes, na customers ni wanawake ambao wameolewa, wanakwenda kukutana na ma boyfriends na lovers na mabentens na kama ni wamubabas katika lodgings na hoteli kati ya saa 3 asubuhi na saa 10 jioni.
Yes. Yes. Yes.
Hapa suluhu ni gani? And why are these women doing this, Munai?
Hawashibi labda Serika dot. Yes, unajua kama hata wewe ukikula kwa hoteli, ukule mchele mandondo kama Charity Queen nini.
No. Hapana. Ah, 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 ah. Ukishaenda shopping umechagua kitu, you cannot return it back. Pambana tu na hali yako. That's why they say till death do us part.
Sasa acha nikuulize swali unijibu.
Kama ni ujinga sitakujibu.
Yes.
We jua tu hivyo.
Mtu alikuwa na boyfriend yake kitambo alikuwa anaitwa Bernard Ombongi.
Eh.
Yes.
Bella tena eh.
Bernard Ombongi kutoka kule Nyakoe.
Eh.
Akakuja akaolewa na Muhindi. Muhindi akaenda kazi hata tafuta Ombongi.
Sasa mimi ni huyo mtu.
Ombongi wa Kisii.
Unaniuliza mimi najua.
Wewe. Hapo kuna kitu ukiona wanatoka na bibi za watu.
Hebu tuambie. It's actually not, it's not.
What are they lacking?
Imagine si kitu ya kucheka Munai, by the way. It's serious.
Si ni ya kufurahia.
Hawa ni mama za watu, by the way.
Hii si kitu ya kukasirikia.
Bibi za watu, by the way. It's wrong.
Wako na akili zao timamu.
In every angle it is very wrong, but everybody is wondering hii inapelekea wanawake sema kwa sehemu moja ni wengi, ni wengi, yani kunakuwa na high demand, wanabebwa,
Wewe unajua tu ati bibi yako ako kwa nyumba.
kumbe yuko kwa lodging mahali na kahoteli mahali anahudumiwa pale.
Yes. Yes.
Hebu tuambie maoni yako inakuwa ni gani jamani? Why do you think inapata kufanyika? You know, na suluhu ni gani? 0722200730, ukipenda pia 0733 30015.
Suluhu, top up your game.
Suluhu ni ipi jamani?
Ama suluhu.